Wakulima kisiwani Pemba wametakiwa kufuata taratibu za kilimo kama inavyoshauriwa na wataalamu kwa kutumia mbegu ambazo zimefanyiwa utafiti na wataalamu wa kilimo ili kuepusha uharibifu wa mazao kwa kipindi chote cha msimu.
Tunachokiona ni jaribio la mbegu mbalimbali za mpunga ambazo tumezifanyia majaribio ili kuzitathmini uwezo wake katika sifa mbalimbali. Zipo sifa nyingi zinazoangaliwa na zinazopendwa na wakulima. Kuna sifa ya uzazi, kuna sifa ya uhimilivu wa maradhi, kuna sifa ya jinsi mchele unavyokuwa wakati unapoutwanga, jinsi ya ugumu au urahisi wa kupukuchua. Lakini kuna sifa nyingine kubwa ambayo inapendwa zaidi ni ladha ya zile mbegu. Sasa ladha maana yake mpaka kitu kipikwe, ulimi ufanye kazi yake, kionjwe, ndo baadaye hapo tutasema huu mchele huu mashallah. Ndivyo? Sasa kwa leo tutaangalia sifa mbili kubwa. Tutaangalia sifa ya kwanza ya uzazi, lakini tutaangalia na sifa ya uhimilivu wa maradhi. Mradi wetu kama unavyo jina lake ulivyo unaitwa mradi wa uhimilivu wa mifumo ya chakula, na tunaangalia zaidi uhimilivu wa mbegu mbalimbali, sio tu za mpunga, lakini za mihogo, za viazi, za mahindi na kadhalika, katika kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi.
Akizungumza kwenye vitalu vya majaribio kwa niaba ya afisa mdhamini Mbaruk Ali Mgao, amesema majaribio hayo ya mbegu tofauti tofauti itatoa tathmini kuangalia ni aina gani ya mbegu itakayoendana na mabadiliko ya tabia nchi ili wakulima waweze kuchagua ni aina gani ya mbegu ambayo inaweza kutumika kulingana na eneo.
Tabia nchi inapobadilika, kuna mambo mengi yanajitokeza. Mambo ya ukame, labda mvua nyingi zinaweza zikaathiri mashambani humo, wadudu wanakuwa wengi na vitu kama hivyo. Lakini sasa sisi tutakwenda kuangalia zaidi uzazi pamoja na uhimilivu wa maradhi. Tunazo mbegu zetu hapa 6 shambani hapo kama zinavyoonekana kwenye mabango. Kuna mbegu inaitwa Zarik 3, kuna mbegu inaitwa Zarik 4, kuna mbegu inaitwa Zarik 5, kuna mbegu mlioizoea inaitwa Lawama, kuna mbegu mlioizoea Super BC, lakini kuna mbegu ya IR16A. Kwa hiyo hizo mbegu, kazi yetu sisi sote tunataka sasa tuzifanyie tathmini kutokana na hali yake hapo shambani, tuseme basi hii mbegu hii kwa macho inaonekana ina uzazi mkubwa, kwa macho inaonekana ina ustahimilivu.
Nao wakulima wa zao la mpunga wamekubaliana na shauri hilo na kuahidi kuendelea kulifanyia kazi kutokana na mafanikio yaliyotokana na mbegu hizo na kueleza namna ambavyo mbegu hizo zinavyowasaidia katika zao la mpunga.
Mimi Hadija Saidi Omar ni mkulima wa bonde la Mlemele. Nimefurahia sana kuja kuziona hizi mbegu za kilimo. Kwa kweli mazazi mazuri sana. Kwa hiyo na sisi tunaweza tukazipata hizi, tukaenda tukaziweka mashambani kwetu tukaongeza kipato na kutokana na umaskini. Zinaweza kunisaidia kutokana na kuwa nitazishughulikia. Maana sio kama nikaziweke tu. Kwa kuziweka tu hazinisaidii, lakini nizishughulikie mbolea kwa wingi.
Tuzalishia zaidi sasa hivi kwa nilivyoona hapa ni hiyo super Zariki 4 hiyo na Zariki 5 na Lawama.
Naambia wajitahidi, tukianza kulima